And the Voi economy is set to improve when the Devik Iron Ore factory is complete. The plant will create more job opportunities and good environment for business. Mbulia Community Land Committee has assured its members and public they will reap big from the factory as they plan their AGM later in October. As Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, the Devik Iron Ore Factory here in Voi is said to benefit youths by offering job opportunities and also the residents by giving them business opportunities, as the Mbulia Land Committee asked the community to remain calm as they wait for more opportunities to come, and now be having time to hear their sentiments.
Tulikuwa na mzozo na ndugu zetu Kidai ambao tumepakana, tulikuwa na mzozo ya mbeleni na ndugu zetu wa Kishushe wenye tumepakana, na tukasema sisi tunataka sasa tuende kwa ground, huu mpaka wa makaratasi hautatusaidia, na tukazunguka na tukabomoa mpaka, wananchi wakatukubalia, tukabomoa mpaka. Tunavyoongea leo mpaka wa Mbulia community land ambaye ndio ilikuwa group ranch, leo ukipanda hata gari sahihi utazunguka na hilo gari mpaka ufike mwisho kwa mpaka wetu. Tuliutoa vizuri kabisa.
Na tukafanya bidii kiwanda kikaletwa hapa, na hiki kiwanda kimesaidia sana vijana wetu kwa hizo zone tano, wengi wanafanya kazi hapa ndani, na tena tunangoja kikifunguliwa wa vijana wetu kutoka kwa zone zote tano ama kutoka Taita Taveta wataandikwa kazi hapa, maana hii kiwanda ni ya Taita Taveta, si ya hizi zone peke yake. Kwa hivyo tukaonelea kwamba tuendelee kufanya mgao wa shamba hapa ili hapa wale wataandikwa kazi hapa wasikose mahali pa kulala.
Wakati walikuja kutafuta maoni yetu, kila zoni iliamua kwamba ikiwa nafasi zimetoka 20 zinagawanywa equally. Sasa vijana wetu, kila kijana waliulizwa akaandika elimu alionayo, ujuzi alionao, ili wakati nafasi zimetokea kama ni za driver ama ni mechanics ama ni nini, zigawanywe sawa. Hicho kitu ndicho sumu ya ndovu walioko katika room, sababu wengine wanaweza kutumia hizo nafasi za kazi kujifanya kwa umaarufu wao, lakini otherwise hii kamati tunaombea Mungu sana.
Hii zone B ambayo tuko hapa pia tumekata plots zenye tunaziita commercial area. Hii ni mahali kuzuri sana, maana ndio iko karibu na hii industry. Kwa hivyo hizi plots hapa ambazo tumeashiria zitakuwa total ya plots 6,000, hizi tumezidefine kama high potential area yenye tutataka wenye watawekeza hapa watawekeza nyumba zile high rise, chini iwe ni at least ni nyumba za biashara, juu ni hata kama ni rentals zikuwe juu. Maana hii tunataka kuipanga, tumeipanga kama nini? Kama town, modern town. Hii area tumeipanga kama modern town, na tukang'ang'ana tukapitisha nini zote, process zote za land use tukapitisha kwa county, mambo ya kuzi subdivide hivi kupangia members wetu tukapitisha. Tofauti ni kwamba hakuna member atakuwa na title deed. Title deed remains one.
Well, as I've heard from the representative of the committee of Mbulia Land, are now saying that they are determined to ensure the coming of the Devik Iron Ore Factory here in Voi and more, and especially in Manga, will benefit the locals. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Kimari, for that. Now